Na mtazamaji, karibu tena. Shukran kwa kuendelea kusalia nami ukiendelea kutizama jarida la KTN hapa ndani ya KTN News, tukiangazia mazungumzo kuhusiana na ndoa ya UDA na ANC, tukiwa tunaweka pale alama ya kuuliza swali, je, hiyo ndoa hiyo ipo? Na basi uchumbiaji umefikia wapi na ni yapi ambayo huenda yakafuata iwapo ndoa hiyo itakuwa inafungwa? Nitakuwa namhusisha ama naendelea kumhusisha Caleb Wandalo ambaye ni afisa wa uhusiano na mauzo katika chama cha UDA, na pia naendelea kumhusisha Nathaniel Mong'are ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya teknolojia na mipango katika chama cha ANC. Karibuni kwenye awamu ya pili.
Asante, asante Hadia.
Naam, tukizungumzia swala la kuwepo kwa ndoa hii na mazungumzo ambayo yanaendelea, tunajua kwamba hivi punde kulikuwa na mabadiliko katika katiba ya chama cha UDA, hususan katika yale masuala ya zile nyadhifa za naibu kiongozi wa chama, ikiwa zilikuwa nafasi tatu ambazo zilikuwa zinaonekana kuibua wasiwasi, ikawa moja, alafu nafikiri wasaidizi wa naibu wakawa wanachukua nafasi mbili. Mabadiliko haya yalifanyika kuzingatia masuala ya ndani ya chama na iwapo kutakuwa na ndoa hizi, kwa sababu mumezungumzia swala la huenda ikawa ni zaidi ya chama cha ANC peke yake ambacho kitakuwa kinaungana katika masuala haya. Matarajio ni yapi? Kutakuwa na katiba tofauti? Katiba itakuwa ni hiyo na hiyo katiba iwapo itakuwa hairidhishi baadhi ya wanandoa, masuala yatakayofuata ni yapi?
Shukran kabisa Hadia. Ningependa kuhamasisha Wakenya na wanachama wetu wa chama cha UDA kwamba mabadiliko ambayo yalitekelezwa katika katiba yetu ya chama ni mabadiliko ambayo yaliwekwa ili kuwezesha chama kuwa bora zaidi, kuboresha structure ya chama chetu. Kimsingi unafahamu kuwa kufika sasa bado tunazungumza na hivi vyama ambavyo tungependa vijiunge nasi, lakini haimaanishi kuwa sasa chama cha UDA kitaacha kuendelea kusukuma gurudumu lake na kutekeleza mipango yake na kuunoa upanga wake kuelekea katika direction fulani. So kama chama, we've not put our things in a vacuum. We don't exist in a vacuum. Tunazidi kuendelea kufanya mambo yetu kama chama, na iwapo itafika mahali ambapo labda tunaungana na vyama vingine na kuwe na lile hitaji kwamba labda kuna kipengee fulani ambacho labda hakiketi vizuri na upande fulani ama mrengo fulani wa kisiasa, basi hii katiba haijaandikwa kwenye mawe, it's not cast in stone. We will always review. That's why it's called a constitution. We always have constitutional reviews and amendments, ambapo labda our National Executive Council, the NEC, wataketi chini waseme hapana, hapa kipengee hiki kitahitaji labda kirekebishwe kidogo ili tuweze kuaccommodate ama tuweze kuketi vema na wenzetu kutoka mrengo fulani na mrengo mwingine. Hivyo basi yale mabadiliko ambayo yalifanywa majuzi yalikuwa mabadiliko ya kustreamline chama na organs za chama chetu cha UDA. Haikukuwa eti labda tunataka kugandamiza ama kufinya mrengo fulani ama upande fulani, la hasha. Ilikuwa kutengeneza ili kuwe na a better streamlined system ya chama kuweza kuexecute mandate yake vema. Kumbuka nilivyosema awali ni kwamba hawa viongozi wetu ambao wako hapa juu wa kitaifa, they are executive leaders, lakini process ambayo iliwaweka pale ni ya kisiasa. Hivyo basi huku nyuma chama kinazidi kiko na jukumu la kisiasa la kuzidi kupeperusha na kuzungusha gurudumu letu ili viongozi hawa wazidi kutumikia Wakenya na kuhudumia Wakenya kwa njia ambayo itafurahisha na kupendeza Wakenya wote na kuboresha maisha ya Wakenya kijumla.
Nathan, maoni yenu na matarajio yenu kama ANC ni yapi kwenye ndoa hii? Kwa sababu kuna masuala ya katiba ambayo mkiwa mtakuwa mnaungana kama mlivyotaja na kuchukua hatua hiyo, kutakuwa na maelewano fulani ambayo yanafaa kuwepo. Hayo ambayo yalitokea kama alivyotaja Benjamin yalikuwa yanahusu chama cha UDA, yanawatia wasiwasi katika kuingia kwenye ndoa hii, na iwapo hayawatii wasiwasi, matarajio yenu ni kwamba mtaendelea kutumia katiba ya chama cha UDA. Mnatarajia kuwepo na maelewano ya kuwa na katiba ambayo ni tofauti, ikiwa itakuwa inaweza kuwawezesha nyinyi yote kuwa kwenye ndoa ile kwa amani?
Kwanza kabisa jinsi Benjamin alivyotaja, sitaki kuweka mkokoteni mbele ya farasi kwa mapendekezo ambayo ungependa niyazungumzie. Hii kamati ambayo inashughulikia maneno ya maja inaendelea kutathmini scenario tofauti tofauti. Kwanza kabisa nikikupatia takwimu, ukienda katika afisi ya msajili mkuu wa vyama, chama cha ANC katika muungano wa Kenya Kwanza ni namba 2 katika idadi ya wanachama.
Tuko na about 4 million members of the party. Na I think UDA ndio wako number one. Sina exact numbers, but nadhani UDA wako number one and then ANC number two katika muungano wa Kenya Kwanza. So ukiangalia hiyo merger itaweza kumerge si chama peke yake, kuna ile ina merge mpaka register ya chama. Ukiangalia hiyo merger ya 4 million members wa ANC na sijui Benjamin atatuambia ni namba gani, about 8 million.
8 million. Yes.
Already tukimerge tutakuwa na 12 million members as a new party. Hiyo ni idadi kubwa ukilinganisha na ile ya takwimu ambazo ziko katika IEBC ya 22 million voters. Already tuko katika a half of the voters in this country. Inamaanisha inapatia serikali na rais nguvu ya kufanya kazi vizuri. Kitu ya pili, tuko na different structures. Ukiangalia katika chama cha ANC tuko na NDC na tuko na ile ambayo tunaita Amani Council. Wao Amani Council kwetu kwa UDA ni NEC, National Executive Committee. Sisi tuko na Council Bureau. Council Bureau ni kamati ndogo ya Amani Council. Wao wako na maybe kamati ile inakuja after NEC, National Steering Committee.
NSC, National Steering Committee.
So kuna hizi tofauti ambazo ziko katika structures zetu za chama ambazo lazima tuunganishe tuweze kuja na kuwa na ile harmonized structure katika tukimaliza na tufanye harusi lazima tukuwe na hiyo harmonized structure, na hiyo ndio process ambayo inaendelea. Lakini nadhani kitu ambayo tunakubaliana ni kwamba ukiangalia pale chini tuko na ile polling center committee katika chama cha ANC, na pia nadhani wao wako na ile polling center committee. So hii lazima tuweze kumerge the strengths of these two parties, tukuwe na ile harmonized structure. Hiyo ni process ambayo inaendelea. Ikifika ule wakati, kuna wale ambao wako katika zile nyadhifa za vyama tofauti tofauti hapo. Kuna wale wengine ambao hawatapata ile nafasi ambao wanashughulikia. Kwa mfano mimi ni director wa ICT. Ninaweza kosa kwa ile chama mpya, mimi si director wa ICT, kuna mwingine maybe ako na more capacity ya kuendesha masuala ya ICT na tunamwachia kwa sababu deployment, hizo nafasi ambayo nashikilia, kwa mfano mimi si nafasi yangu kibinafsi, ni nafasi ya chama. Nikiambiwa ni relinquish kwa mtu mwingine, nitawachia mtu mwingine aendelee kufanya hiyo kazi. So kwa hivyo hizi amendments ambazo zitafanyika katika katiba, hata kama UDA wamefanya amendments, haimaanishi tukimaliza mchakato hatuwezi kufanya amendments ya hiyo chama, na tunaweza kuja hata na amendment kwa sababu katiba ya chama huwa inakuwa na mpaka ni ya jina la chama. Tunaweza fanya hiyo amendments, kamati iweze kupendekeza kwamba lazima tukuje na jina mpya. Unaweza sikia tu kuna majina ambayo yamependekezwa, instead ya kuitwa UDA, ANC, tunaweza kuja tukue kama Kenya Kwanza Party kwa mfano, ama kuna majina ambayo yatapendekezwa pale ya chama mpya ambayo kitakuja. So huu ni mchakato ambao tunaendelea kushughulikia. Natumaini miezi miwili itakayokuja tutawaita wanahabari kwenye harusi yetu.
Uwe na wali basi, kwa sababu harusi bila wali si harusi. Tukizungumzia historia ya masuala ya miungano ya vyama, tumeona historia ya hivi punde ni pale ambapo chama cha Jubilee nafikiri kili ungana na vyama kama 11 hivi katika kuendeleza siasa na katika kuboresha utendakazi wake.
Tutatengeneza kwa wingi.
Baada ya kukamilika kwa ile awamu ya kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama chenyewe, tukaona kuna mvutano pale. Haya mumeyawazia, kwa sababu watu wanajifunza na matokeo ambayo yamekuwepo. Usipojifunza na yale unayoyaona, utakuwa basi labda unakwenda kurudia makosa yaliyokuwepo. Masuala kama haya mumeyawazia, yanazungumzwa katika meza za mazungumzo ama yanapuuziliwa mbali, na matayarisho labda ya kuhakikisha hayatokei ni yapi? Benjamin.
Hadia ya chama ni wanachama. Nguvu ya chama iko katika wanachama. Ndiposa unaona hata hivi sasa chama chetu cha UDA kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu inafanya uchaguzi wa wawakilishi wa chama all the way kutoka kule chini katika polling centers, kwa sababu katika hekima ya kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa William Ruto, naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote wa chama chetu, katika hekima yao tuliketi chini tukatathmini yale makosa ambayo yalitendeka nyuma ya kihistoria. Na unajua wanasema a wise man learns from his mistakes, but a clever man learns from the mistakes of another person. So sisi hatutaki kusubiri mpaka yale yaliyotendeka yatendeke kwetu ili tuweze kujifunza. Ndio maana unaona kuwa kuna mikakati mingi ambayo inawekwa Kuweza kuimarisha chama chetu all the way kutoka kule chini, mashinani katika polling centers. Labda kurudi katika swali lako, unajua hakuna yeyote ambaye huwa anaanzisha kitu na nia kwamba itafeli. Yeyote yule ambaye anaanzisha kufanya kitu chochote kile huwa anakifanya kwa nia kwamba aweze kufaulu mwishowe. Kufeli huwa tu ni ile one of the results, but at least it's a result. Okay? So tunapoanzisha huu mpangilio baina ya ANC, UDA na hata vile vyama vingine ambavyo tayari vimeungana nasi, nia yetu ni kwamba mwisho wa siku kuwe na sura moja, kuwe na sauti moja, kuwe na scorecard moja. Hatutaki tutakaporudi kwa wananchi mwaka wa 2027 tunarudi tukiwa tunalumbana kwamba kwa mfano hapa Nairobi tuko na governor anasimama kiti kwa tikiti cha UDA, tena bado kuna governor anasimama kiti tikiti cha ANC, kuna governor anatafuta kiti moja moja ile kwa tiketi ya Ford Kenya kwa mfano tu. Hiyo tayari itakuwa inatukata katikati na inapatia wale ambao wako katika ule mrengo mwingine nguvu ya kupita katikati yetu, kwa sababu wale wataleta candidate mmoja, watafield candidate mmoja, na itakuwa rahisi hao kukata kura zetu katikati ili waweze kutupita. The process is always political. So you must give it a political thought, lazima uipatie political approach ili uweze kufaulu. Hatuna nia ya kuvunjika kwa chama chetu. Nia yetu ni kwamba chama hiki cha UDA kiende barabara ya chama kile kama kile chama cha ANC kule South Africa, chama kile kama cha Chinese Party ambacho kimekuwa in existence for the last 100 years and above. We would want UDA to outlive this regime. Tungependa chama hiki kiweze kuishi beyond uongozi wa William Ruto, beyond uongozi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kiweze kuwa hata katika vizazi vyetu, waje waseme kwamba kuna chama ambacho kilianzishwa, chama cha baba na mama, chama cha UDA. So tutaweka mikakati yote na tunaweka mikakati yote chini. Ndio maana kuna hiyo kamati ambayo kwa sasa inajaribu kuangalia ni wapi ambapo labda kunaweza kuwa na kigezo chochote cha kufanya kuwe na mvunjiko ama malumbano katika chama iwapo tutaungana. Na nina imani kuwa at the end of the day tutaweza kuwa na karatasi moja ama maelewano ambayo yatatuweka pamoja kwa muda mrefu.
Amezungumza kama UDA. Sasa nafikiri unafaa kujitetea kwa upande wako, labda mmeyawazia hayo, mmejiandaa vipi, na labda mtazamo wenu ni upi katika kuungana kwa vyama vyote viwili ama zaidi ya viwili?
Yeah. Kabisa. Kwanza wahenga walisema huwezi kureplace experience. Hata kama umetembea hii barabara, nimekuja hivi kwenye kituo cha Standard Media. Kama ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, siwezi kujua bump iko wapi, pothole iko wapi, lakini kwa sababu nimekuja mara mingi, nitaweza kujua hapa kuna bump, hapa kuna pothole. So huwezi ukareplace experience. So lazima tuangalie experience from the past. Ukiangalia mwaka wa 1963, ile merger ya kwanza ya kisiasa ilikuwa merger ya KANU na KADU.
Ya KADU.
Hiyo merger ya KADU walikuwa upande wa upinzani, wakavuka sakafu wakakuja katika upande wa serikali. Na Rais Moi, rais wa zamani hayati, alikuwa anaendesha kile chama cha KADU, akaja akaungana na serikali na uliona mambo ambayo yalitokea huo wakati. I think 1969 ndiposa ile Kenya People's Union ikazaliwa na Jaramogi Oginga Odinga. Kulikuwa na ule mchakato wa the first merger. So merger si jambo jipya katika taifa la Kenya. It's not a new idea. Merger huwa zimefanyika before. Ukiangalia hata mwaka wa 1997 wakati Tinga ilimeza Jogoo, ile ilikuwa inaitwa KANU NDP merger. Ilikuwa inaongozwa na Rais Moi na Raila Amolo Odinga. NDP ikaingia katika KANU na Raila akateuliwa kama katibu mkuu wa chama cha the New KANU, ilikuwa inaitwa the New KANU huo wakati. Ukakuja mwaka wa 2002, kulikuwa na ile Rainbow Coalition ambayo ilikuwa inahusisha NAK, National Alliance of Kenya, na ile LPK, LDP ya upande wa kina Raila na Kibaki, wakakuja pamoja wakaunda NAK, ile coalition. So hiyo ilikuwa ni merger process ambayo tuliona utofauti kidogo. In fact wakati mmoja Kenya ilikuwa declared the most happy country in the world. Ukikuja tena pia mwaka wa 2016 umeweza kuzungumzia hayo, the Jubilee merger. 11 political parties zilimerge na kuna lessons ambazo tumeangalia. So merger katika muktadha wa kisiasa ni kitu ambayo inaweza kusaidia mwanasiasa ambaye ako na maono ya mbele Kuweza kupata nguvu zaidi katika siasa zake. Nimekutajia tu takwimu, tukiunganisha vyama mbili tunapata more numbers. Na pia mwenzangu ameweza kuzungumzia about kuhusiana maneno ya candidates. Mwaka wa 2027 tutakuwa na one candidate on one party. 2022 tulikuwa na different candidates. Kwa mfano mimi katika constituency yangu North Mugirango, Nyamira County, niliwania kiti cha ubunge na chama cha ANC. Kulikuwa na mpinzani wangu ambaye alikuwa katika chama cha UDA, lakini raundi hii nikirudi katika debe North Mugirango constituency nitaweza kuwania katika chama kimoja. Inamaanisha tutaenda mchujo wa chama, nikipata nikipeperusha bendera nitakuwa na chances, more chances ya kuweza kuibuka mshindi katika ile tikiti ya a strong party. So kuna advantages na kuna disadvantages. So kwa maoni ya ANC ninaona ni kwamba huu ni mchakato ambao utatusaidia na utasaidia rais kuweza kudeliver mandate yake vizuri.
Kwa kumalizia kwa dakika moja kila mmoja kwa sababu ya muda, kuna haki ya kikatiba ya kuwepo kwa chama na pia uwepo wa vyama vingi. Nafikiri ndio kitu ambacho pia kuna wakati kilikuwa kinapiganiwa sana, kusiwe na chama kimoja kwa sababu kinaharibu demokrasia. Kwa hivyo ni kutimiza demokrasia kuwepo kwa vyama vingi kama tulivyotaja. Hili wengine wanahisi linaingilia demokrasia hii. Maoni yako ni yapi kwa kumalizia, alafu tumpatie Nathan nafasi.
Shukran kabisa Hadia. Unajua demokrasia sio tu kuwa na vyama vingi, pia unajiuliza pia what is the substance ya hivyo vyama. Maanake pia si jambo geni hapa Kenya kuona what we call briefcase parties, vyama ambavyo watu wanatembea navyo kwa briefcases. Chama hakina hata MCA, hakina hata MP, hakina hata governor, lakini bado mtu anatembea akisema yeye ako na chama. So jinsi nilivyosema hapo awali, chama ni wanachama. Nguvu ya chama ni wanachama, nguvu ya chama ni viongozi ambao wamechaguliwa katika chama hicho. Hivyo basi, iwapo kuna chama ambacho kidogo hakimeet threshold, unapata chama labda kiko na mbunge mmoja ama wabunge wawili, kiko na MCA mmoja, hakina hata governor, you know, so you defeat the logic of democracy. So demokrasia nayo pia ni uhuru wa mtu kujiunga na mrengo au chama au kitu chochote kile ambacho kikatiba anaruhusiwa nacho. Hivyo basi, iwapo ANC watajiunga na sisi, iwapo Ford Kenya watajiunga na sisi, sio mwisho wa kuvunjika kwa mwiko. Vyama viko vingine ambavyo bado vitaendeleza hiyo demokrasia, na hata sisi katika chama cha UDA, the letter D in the UDA party stands for democracy. Tunaendeleza demokrasia katika taifa letu.
Naam, Nathan, kwa kumalizia maoni yako.
Sioni kama hii merger process ya UDA na ANC itafanya Wakenya wasiweze kuparticipate katika political process. Ni kwamba inaimarisha demokrasia. Ni venye tu tutakuwa na demokrasia ndani ya chama kimoja, tutakuwa na nguvu zaidi ndani ya chama kimoja. Wale wengine kuna vyama vingine na pia kuna independent candidates. Katiba inaruhusu about independent candidates. So bado ile uhuru wa Wakenya kuparticipate katika political process bado wataparticipate, lakini tukiparticipate kwa chama kimoja ambao kina nguvu ya kitaifa na sura ya kitaifa, kitatuondolea maneno ya ile regional politics na ethnic politics. Unaona maneno ya Limuru, sijui Limuru 3, unaona watu wanaenda katika zile cocoons zao za regions, kuna Central, Western, zile ma regions. Hiyo ndio kitu ambayo inaturudisha nyuma kama kitaifa. Tunahitaji chama ambacho si sura ya kabila moja, tunahitaji chama ambacho kina sura ya kitaifa, chama kikubwa. Ndio ukikuwa na siasa ikuwe ni demokrasia ndani ya chama. Ukipata tikiti ama katika ukiwa na wazo fulani ilikuwa ni ndani ya chama. So mi naona merger process inasaidia kuleta ile sura ya kitaifa katika chama kimoja cha kitaifa.
Naam, asante. Takuwa tunakomea hapo kwa leo kwa sababu ya muda, lakini washukuru wageni wangu kwa kuhusika kwenye mazungumzo haya. Nimshukuru Benjamin Caleb Wandalo ambaye ni afisa wa uhusiano na masuala ya mauzo katika chama cha UDA. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako.
Asante sana Hadia.
Pia nimshukuru Nathaniel Mong'are ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya teknolojia na mipango katika chama cha ANC. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Sijui tutakapokutana tena mtakuwa mko kwenye vyama hivi ama mtakuwa mnatajwa kama wanachama wa chama tofauti na